Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Hujawaona wale ambao walitoka kwenye mji wao kwa maelfu, wanakimbia au wanatahadhari mauti, wametoka kwao wanaogopa mauti. Faqala lahumullahu mutu, Allah akawaambia kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, alafu akawahuisha, akawarejeshea uhai. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, hakika Allah ni mwenye fadhila kwa watu, anawafadhili sana watu. Walakina akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Tulisoma jana aya hii kwamba tunapigiwa mfano wa kihistoria. Wenzetu nao walipelekewa mitume kama tulivyoletewa sisi mtume. Mitume wao walipewa vitabu kama ambavyo na sisi tumepewa kitabu. Walikuwa wanapewa amri za Allah na wanakatazwa makatazo kama sisi tulivyofanyiwa. Sasa sisi tujifunze kutokana na yaliyopita. Mazuri ya waliopita tunufaike nayo, na mabaya yao tuchukue tahadhari, tusiwe kama wao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama nukuu ya kihistoria. Umewaona wale ambao waliacha mji wao wakakimbia wakamwachia adui kwa sababu ya kutahadhari kifo, kuonyesha kwamba kifo kiko kwenye mamlaka ya Allah. Allah akawaambia kufeni, bimaana kawaua, kawafisha bila ya vita wala kupigwa na watu. Kesha kama tulivyosoma jana, nabii wao akaomba sana kwa Allah, Allah akamkubalia dua yake akawahuisha. Hichi ni kipimo kwenu kwamba inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, Allah ni mwenye fadhila kwa watu. Walakina akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Aya inayofuata ni agizo tunapewa sisi, kapewa mtume wetu kwa niaba yetu sisi wafuasi wa huyu mtume ndo tunaambiwa waqatilu fi sabilillahi, na nyinyi basi piganeni katika kuilinda, kuitetea, kuiendeleza hii dini ya Allah. Msiwaachie waharibifu wakaivuruga. Dhamana ya kuilinda iko kwenu. Waqatilu fi sabilillahi, pambaneni, piganeni kuilinda, kuitetea, kuiendeleza dini ya Allah. Waalamu, na mfanye hivyo huku mkijua kwamba anna Allaha samiun alim, hakika Allah anasikia maneno yanayosemwa na viumbe wake, anayasikia. Alimun, na anajua dhamiri zao nyoyoni, nini wanakusudia. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi kati yenu yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Fayudhaifahu lahu, siku ya kuja kulipa Allah atamzidishia kwenye malipo yake, adhaafan kathira, nyongeza nyingi, yani analipwa zaidi ya alichokopesha siku atakapolipwa. Nani yuko tayari kumkopesha Allah Fayudhaifahu lahu, tena kasema qardan hasana, amkopeshe mkopesho mzuri. Fayudhaifahu lahu, ili Allah atapokuja kumlipa amuongezee adhaafan kathira, nyongeza nyingi. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Masala ya vipato vya waja yako kwenye maamuzi ya Allah. Wallahu yaqbidu, Allah ndiye anayewafinyia wengine riziki zao wakapata haba, wakachakarika sana, wakaomba sana, wakajituma sana, lakini wakapata kidogo. Ndo maamuzi ya Allah. Wayabsutu, na mwingine Allah humkunjulia asbabu ndogo tu anafanya akapata kipato kingi. Kwa hiyo Allah ndo anayepanga nani ampe kingi, nani ampe kidogo. Si kwa sababu ya werevu wa mtu. Kupata hakuji kwa werevu wa mtu, na kukosa si kwa sababu ya ujinga wa mtu. Ni mipango tayari imeshapangwa kwa kila mmoja wetu kabla hajaja duniani. Akija anafuata tu mipango ambayo imeshapangwa. Wallahu yakbidu, Allah ndiye anayewafinyia baadhi ya watu riziki zao. Wayabsutu, na ndiye anayewakunjulia akawapa kingi baadhi yao riziki zao. Wa ilaihi turjaun, na muelewe hapa duniani mpo kwa muda tu, ama mnaondoka, mkiondoka hapa munarudi kwake. Wa ilaihi turjaun, kwake mutarejeshwa. Mpo hapa kwa muda, na muda ukisha, kila mmoja muda wake ukiisha anaondoka. Kuondoka hapa ndo anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, waqatilu fi sabilillahi, na piganeni katika kuilinda dini ya Allah. Waalamu anna Allaha samiun alim, na mjue Allah anasikia na ana ilmu ya kutosha, anajua kila kitu. Hiyo ni amri miongoni mwa amri walizopewa waumini. Qatilul kuffara li'ilai dinillahi, pambaneni na makafiri kwa ajili ya kuitukuza, kuiendeleza, kuifanya iwe juu dini ya Allah. Waqatilu fi sabilillahi, maana yake qatilul kuffara, na ili jina lina ukakasi, hawalifahamu au wanalifahamu lakini hawalipendi baadhi ya watu. Lugha yoyote katika lugha tunazoongea sisi wanadamu zina maneno mengi ambayo kuna maneno na vinyume vyake. Allah kaleta, baada ya kutuumba kaleta mitume. Hawa mitume anasema kawapa vitabu vya muongozo, akawatuma kwenye vitabu hivyo kuna muongozo wa ufikishe kwa watu. Hawa mitume wakaja kufanya kazi, wale watu waliotumiwa mitume wanagawanyika makundi mawili. Kuna wengine wanakubali, wengine wanakataa. Wanaokubali yale mafunzo au maagizo waliokuja nayo mitume ndo wanaitwa mu'minun, amanu, wameamini. Kinyume cha kuamini, mtu hayataki yale mafunzo waliokuja nayo mtume, ndo huyo naitwa kafirun au kafara, kakataa, kakufuru. Sasa kama mtu haishi kidini, manake ndo kaikufuru hiyo dini, huyo ndo kafiri. Hata kama ana jina tamu zuri, kakubali aliyoagizwa na Mola wake au kakataa. Kama kakubali ndo anaambiwa kaamini. Kakubali, na ishara ya kukubali kwake yale maagizo aliyopewa ndiyo anayoyatia kwenye maisha yake, huyu ndo kaamini. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi walladhina kafaru biayati llahi ulaika humul khasirun.
Wale ambao tumeleta vitabu vyetu wakavisoma haki ya kuvisoma, bimaana wamefahamu ujumbe uliomo na wakawa wanaufanyia kazi. Ulaika yu'minuna bihi, hawa ndo walioamini hicho kitabu. Tumewapelekea kitabu kina maagizo yetu, wakakisoma wakakifahamu, kesha wakayatia kwenye vitendo yale maagizo. Hao ndo waliokiamini kitabu. Huyu mwingine na mimi, hata kama anaitwa Abdullah, mja wa Allah, lakini kitabu kinawaambia usizini, anasema haiwezekani. Usidhulumu, anasema haiwezekani. Yani kile anachokatazwa yeye ndo hobi yake, kile alichohimizwa anasema hakiwezekani, anaachilia mbali. Sasa kaamini nini? Hajaamini, kakataa. Sasa kuna walioamini na kinyume chake ni wale waliokufuru. Kwa hiyo kafirun ni mtu ambaye kakana mafunzo, maagizo ya Mola wake aliyemuumba, na mu'min ni yule ambaye kayachukua na anayafanyia kazi. Hawa watu hawawivi chungu kimoja, ni maadui. Makafiri wao chaguo lao ni dunia. Waumini wanajua duniani ni mahala pa mpito, kuna maisha huko mbele, na hapa ndipo yanapotayarishwa. Kwa hiyo waumini wanatayarisha hapa maisha yao yajayo. Aya ya pili ya Suratu Taghabun, Allah amesema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyote nyinyi. Nyinyi viumbe mmeumbwa matumboni mwa mama zenu, kila mmoja anajua kujinasibu, mimi ni fulani bin fulani, umri wako kiasi gani sasa hivi? Ni miaka fulani, nimezaliwa mwaka fulani. Anajua mwaka alozaliwa. Kwa hiyo kama anasema kazaliwa, kaumbwa tumboni kwa mama yake. Kazi ya kuumba ni ya Allah peke yake na sio ya mwingine. Lakini baada ya kuja hapa, huyu aliyeumbwa hamtambui muumba wake, anajiona ana akili, mwerevu, kasoma, ana mali, ana hivi, kwa hiyo mambo yake yanayamudu mwenyewe. Lakini ala kulli hali, mufahamu nyinyi ni viumbe na muelewe yuko muumbaji wenu, mmeumbwa. Mkishalifahamu hilo, lazima muwe mna muamala baina yenu na muumba wenu. Imani inaonekanwa hapo na kukosa imani inaonekanwa hapo pia. Huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyote. Mfahamu nyinyi mmeumbwa, lakini baada ya kuumbwa mkaja juu ya ardhi hii. Faminkum kafirun, miongoni mwenu wako wanaopingana na muumba wao, wamemkufuru, wanamkataa. Wa minkum mu'minun, na miongoni mwenu wako wanaoamini, wanamfahamu, wanamjali Mola wao na wanamthamini, wanakuwa watiifu. Lakini ndo mmechanganywa nyote katika uso wa ardhi hii. Wallahu bima taamaluna basir, Allah kwa sasa anaangalia tu mnachofanya, hapotelewi na kitu katika mnayoyafanya yote, anayajua, kayahifadhi, na hayo ndo atakwenda kuwalipa siku mkikutana naye. Kwa hiyo nyinyi mlioamini, maadui zenu ni hawa ambao hawakuamini. Hawatoridhika nyinyi mkubali, hawatoridhika nyinyi mukae maisha ya kumwabudu Mola wenu, mnawavurugia dunia yao. Watataka nyote muachane na dini, muishi kama wao wanavyoishi, jambo ambalo mkilikubali na nyinyi mshakufuru, mmekuwa kama wao. Waddu lau takfuruna kama kafaru, wanatamani lau nyote mkufuru kama walivyokufuru wao, muishi kama wanavyoishi wao. Fatakununa sawaa, muwe sawa sawa tu. Mkilikubali hilo, Allah na yeye ndo yupo, anasema bima taamaluna basir, anaangalia tu kwa sasa, hatumii nguvu yake kukulazimisheni lazima muishi anavyotaka, wala hatotumia Allah kwa sasa nguvu yake kukurejesheni mnapofanya maasia, kwamba hili simekukataza ufanyi hilo, nitakuzuia. Hakuna.
Wewe endea matashi yako, kidhi matamanio yako, yanafanyika mpaka muda wako unakwisha. Ukisha muda wako uko mbele, ndo utakakwenda kukuta matokeo ya kazi yako ulofanya hapa duniani. Sasa kama kuna watu waumini kweli na wanajua imani yao inachukiza kwa wengine, inapigwa vita, waumini ndo waliopewa jukumu la kujilinda. Wanapigana kujilinda, kujihami, hawajaambiwa waanze au wachokoze. Tumeshasoma aya nyingi huko nyuma, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, piganeni kwa kuilinda dini ya Allah dhidi ya wale wanaokupigieni vita dini yenu. Wala ta'tadu, wala msianze nyinyi ugomvi, msiwaingilie kwenye mambo yao, msiwavurugie dunia yao. Nyinyi kaeni kwenye dini yenu, mfanye yale mlioambiwa ya wajibu wenu. Watakapotaaradhi wakaingilia kati, mmeambiwa mjilinde. Kwa hiyo kupigana kwa waumini ni kwa kujilinda, sio waanze au wawalazimishe watu wengine wakubali imani yao. Hawajaambiwa hivyo. La ikraha fi dini, hajaruhusu Allah watu watumie nguvu kuwalazimisha watu wengine kuja kwenye dini. Lakini wale ambao dini wanaitaka kwa ridhaa yao, halafu wasumbuliwe kwenye dini yao, wameambiwa wasikubali, wajilinde, wajitetee. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo amri hii inawahusu waumini. Wamepewa jukumu, wamepewa kitu tunu, kinajulikanwa hichi kitu kina maadui, wameambiwa wajilinde. Ndio hii amri ikaja. Baada ya kupewa kisa cha watu wa zamani, waliambiwa na wao wajilinde, wakasema hiyo ngumu kumeza, wakawaachia maadui nchi, wakatoka. Bila shaka wanaokuwa wepesi kutoka ni wanaume ambao ndo walitakiwa wawe walinzi. Wataacha wanawake huku, wazee wao, watoto wao, wale wa kulinda hao wametoka. Sasa tunaambiwa na sisi waqatilu fi sabilillah, na nyinyi sasa msije mkafanya walichokifanya wenzenu waliopita. Piganeni, muitetee, muihami, muiendeleze dini ya Allah. Waalamu, na mfanye hivyo huku mkijua anna Allaha samiun alim, Allah anasikia mnayoyasema yote, yanarekodiwa na anajua mpaka dhamiri za wasemaji. Kwa nini kasema hivi, alikusudia nini? Unakuja kulipwa kwa kile ulichokusudia. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, amali zote wanazofanya watu zitakuja kulipwa kwa mujibu wa nia zao pale walipofanya. Na kila mwenye kufanya lake nia anayo huyo, kafanya anakusudia kitu fulani. Kwa hiyo hicho alichokusudia ndo atakachokuja kulipwa. Kwa hiyo piganeni ni amri kwa ajili ya kujilinda na kuilinda dini ya Allah. Nyinyi ndio mliopewa dhamana ya kuilinda, kuihami, kuiendeleza. Waalamu, na mjue anna Allaha samiun alim, Allah anasikia mnayoyasema na anajua dhamiri za nyoyoni mwenu. Qatilul kuffara, nyinyi waumini pambaneni, piganeni na hawa waliokataa kuamini, makafiri. Hata kama anaitwa Uthmani, madamu hataki kuishi maisha ya dini, ndo kaikufuru hiyo dini, kaikufuru la ilaha illa Allah, kamkufuru Mola wake aliyemuumba na kamkufuru huyo mtume aliyetumwa. Kuna mengine ndo aloyapenda, ndo anayoyapigania yeye ya dunia yake. Sasa nyinyi mlioamini, piganeni dhidi ya wale ambao ni mahasimu zenu, watu ambao hawajaamini. Wakifanya mambo yao ya kufuru zao, achaneni nao. Lakini wakiingilia dini yenu, wakaanza kukukorofisheni, kukuvurugieni, msikubali kuvurugiwa chenu, kilindeni. Qatilul kuffara, piganeni na makafiri. Nia na madhumuni ya kupigana liilai dinillahi, kuilinda na kuiendeleza dini ya Allah iwe juu. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla.
Mnapambana ili alilolitaka Allah ndo likae juu, wanalolitaka wale waliomkufuru Allah lisikae juu, lisitawale, likae chini. La Allah liwe juu, la hawa waliompinga Allah halitakiwi liwe juu. Wao mpaka wamdhibiti Allah mambo yake yasiwe, na nyinyi mpo. Piganeni ili kulilinda, kuliendeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini yake, yale maisha ambayo kataka nyinyi muishi, muyaenzi, muyaendeleze. La lihudhudhi nafsi wa ahwaiha, hamjaambiwa mpigane ili kutaka kujitapa na nyinyi mkwee muwe juu, mtafute hadhi za nafsi zenu, madaraka, mali. Sio malengo. Malengo ni dini ya Allah iheshimiwe tu. Waumini wameambiwa wapigane kwa ajili hiyo tu. La lihududhi nafsi, sio kutafuta hadhi za watu, hadhi za nafsi, wa ahwaiha, na matamanio yake hizo nafsi. Mpigane kwa lengo la kuiendeleza dini. Dini ndo itawale maisha ya watu wenye dini. Isiwe huku wana dini lakini wanaishi kwa dini nyingine. Waalamu, na mjue, anna Allaha samiun liaqwalikum, Allah anasikia maneno yenu mnaposema, yote anayasikia, hapotewi na jambo wala hasahau. Alimun biniyatikum, na pia Allah anajua nia zenu, wa ahwalikum, na hali zenu, fayujazikum alaiha, kwa mujibu wa maneno yenu na nia zenu na hali zenu ndo atapokuja kukulipeni. Anakulipeni kwa mujibu wa mlivyokuwa. Halipi kwa sababu una jina zuri. Huyo anaitwa nani? Abdullah. Ah, huyu basi mtu wa kulia huyu. Abdullah mamja wangu huyu. Hapana. Wa kama anna alhadhara la yughni min alqadari, kama kwa mfano tuliopigiwa kwenye aya iliyopita tukajifunza kwamba hadhari ya mtu haisaidii kitu kwenye kadari ya Allah. Kama Allah keshapanga jambo, tahadhari unayochukua wewe haisaidii, litakuwa lile alilolipanga Allah. Kwa hiyo kama mmeelewa hadhari anayochukua kiumbe haisaidii mbele ya alilolikadiria Allah, fakadhalika alfiraru min aljihadi, mtu kuchukua nia ya kukimbia jihadi akasema mimi mambo hayo siyawezi bwana, mimi siwezi vurugu, natafuta salama ya nafsi yangu. Salama ya nafsi yako huipati kwa wewe mwenyewe, kwa akili yako, kwa rai yako. Kama ambavyo hadhari ya kiumbe haina maana kwenye makadirio ya Allah, fakadhalika alfiraru, eleweni pia mtu kukimbia minal jihadi, kukimbia kushiriki kwenye jihadi, la yuqarribu ajalan wala yub'iduhu, kukimbia jihadi hakukaribishi ajali ya mtu wala hakubaidishi ajali ya mtu. Yani ukisema mie nikimbie ni sevu, wewe kama siku zako zilibakia 5 utaishi hizo hizo 5 tu unakufa, hata kama hujenda kwenye jihadi. Na kama siku zako za kukaa hapa bado nyingi, hata ukishiriki jihadi mara 6 7 utaenda na utarudi salama. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi inayokufa ila kwa idhini ya Allah. Siku iliyopangiwa ife hii nafsi ndo itakufa, na kila nafsi ina muda wake umeshaandikwa, huyu atakaa duniani miaka mingapi. Wangapi wameenda vitani wakapigana we wamerudi salama. Kama Khalid ibn al-Walid alikuwa anatamani na yeye afe shahidi kwenye uwanja wa vita, afe kishujaa. Kaingia kwenye vita vya hatari hatari, mahala mubaya mubaya, kapiga watu, karudi salama. Anarudi na majeraha tu, mwili umechakaa kwa kovu za mikuki, mishare, panga. Siku alipokufa analia, watu wanamuuliza unalilia nini? Anasema mimi sililii kwamba ndo ninakufa, nalia kwamba nimeingia mahala mgumu, natafuta shahada, Allah ameninyima, ninakufa kama ngamia au mnyama, Na kufa hivi kitandani. Alikuwa anatamani na yeye afe kishujaa kama walivyokufa wenziwe, afe shahidi. Kwa hiyo kwenda vitani sio kufa, na kukimbia ukabaki nyumbani kwenye machimbo si ishara ya kuishi muda mrefu. Unaweza uko ulikokimbia ndo ukafa, kama hawa jamaa tulioambiwa. Imefahamika vizuri eh? Kwa hiyo hadhari ya mtu haisaidii chochote kwenye kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkipewa agizo tekelezeni, ndo maana yake. Fanyeni mnavyoambiwa, sio mnavyoona nyinyi sawa. Nyinyi hamjui kitu, wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Aya inayofuata kuna advertisement hapo. Allah anahamasisha jambo. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, ili siku ya kuja kumlipa amlipe na nyongeza nyingi. Nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Man dha alladhi, ni nani ambaye kati ya waumini, nani ambaye yuko tayari yukridu Allaha qardan hasana, amkopeshe Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifuhu lahu, ili Allah aje amlipe na nyongeza, adhafan kathira, nyongeza ya mara nyingi. Yani maana yake, man dha alladhi yabdhilu malahu, nani yuko tayari kutumia mali yake? Maana hivyo vita, Mtume alikuwa maskini, na hata angekuwa tajiri hakuishi kwa raha hata wiki moja. Maisha yake yeye yote ni vita, watu wanampangia njama ngumu na yeye anatengeneza mikakati ya kujilinda. Sasa akitrace kuna njama za uvamizi wa maadui, na yeye anahamasisha, anapanga jeshi lake kwa ajili ya kujilinda. Sasa hilo jeshi, kila mwanamme mwenye uwezo wa kuchukua silaha ni askari. Wakati ule wa mwanzo hakukuwa na orodha ya wanajeshi waliosajiliwa kwamba hawa ni wanajeshi. Kwa hiyo pakitakiwa kushiriki watu jihadi, huyo anayetakiwa akapambane pengine hamiliki hata cha kuacha nyumbani. Yeye akaenda hiyo safari ya vita, cha kuacha nyumbani hana, silaha hana ya kwenda kupigania, mnyama wa kupandia kwendea hiyo safari hana. Kwa hiyo pana vitu vingi vinahitaji gharama, na Mtume hakuwa na hazina wakati huo kwamba toeni kule treasury, toeni baitul mali kiasi cha kutosha kuandaa jeshi. Wenye uwezo katika raia, wenye uwezo katika waumini ndio wanaogharamia hivyo vitu. Sasa lugha hizi, aya hizi, Allah alikuwa anawahamasisha watu. Nyinyi mpo hapo kijijini kwenu Madina, lakini kuna watu wanataka waivamie Madina. Ugomvi wao ni hii dini na huyu alokuja nayo hii dini. Wanatamani wamkamate siku moja, wamuue kifo kibaya, alafu na hii dini yake alokuja nayo itoweke. Kwa watu wengine ni tatizo hii dini. Sasa wanahamasishwa watu waumini wa kawaida, hazina hakuna kitu huko. Watu wa kawaida wagharamie hivyo vita, wagharamie hiyo jihadi, wagharamie wanyama ambao askari watapanda kwendea vitani, wagharamie silaha, zitafutwe silaha za kutosha za kila aina zinazohitajika, wagharamie masurufu na mambo mengine. Kwa mwenye kumudu, yeye mwenyewe atengeneze usafiri wake, atafute silaha, atafute na cha kuacha nyumbani kwa familia. Anaenda safari hiyo ngumu, hana uhakika atarudi hatorudi. Mwenye nafasi ya kumsaidia na mwingine ambaye hana afanye hivyo. Yeye anaye farasi wake au anaye ngamia, lakini mwingine yupo hana farasi, hana ngamia, hana silaha, hana chochote. Basi yeye mwenye uwezo ajilodi mwenyewe na amtayarishe mwenzake vile vile, mradi safari ifanikiwe. Ndio ikaja lugha kama hiyo, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Allah hutumia lugha ambazo zimo akilini mwa watu. Anatumia lugha za kuwahamasisha kibiashara, kwa sababu wale watu ni wafanyabiashara.
Wanajua maana ya biashara. Anatumia lugha ya mkopo kwamba hichi unachokitoa hupotezi, nitakulipa. Nani yuko tayari kunikopesha? Nitamlipa. Na watu walikuwa washafahamu Allah wa kweli anayestahiki kuabudiwa, wakatofautisha na masanamu yao waliokuwa wanayaomba zamani, wanatoa sadaka zao wakiomba kwa masanamu. Sasa wanamjua Allah wa kweli, Mola wa kweli. Kwa hiyo walikuwa nyoyo zao ni nyepesi na walikuwa wako tayari wakihamasishwa kama hivi wanahamasika. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, usio na masimbulizi wala usiwe na kigugumizi moyoni, ndo nitalipwa kweli hivi, si ninapoteza changu? Yani huo una imani, roho yako kwa Allah hiyo safi, na Allah atapokea ulichomkopesha na atakulipa kama alivyoahidi, na hakuna ambaye anatimiza ahadi zake akiahidi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, fayudhaifahu lahu, aje amlipe na nyongeza, adhafan kathira, tena atamlipa nyongeza nyingi. Yani man alladhi yabdhilu malahu au yubdhilu malahu, nani yuko tayari kutumia mali yake, wayunfiquhu fi sabilillahi, mali yake yeye aitumie kwenye kulinda au kuendeleza dini ya Allah. Man alladhi yubdhilu malahu wa yunfiquhu fi sabili lkhairi, nani yuko tayari kutumia mali yake kwenye njia mbalimbali za kheri, ibtighaa wajha Allahi, kwa kutaka radhi ya Allah. Nani kati yenu yuko tayari? Ndo maana yake walivyokuwa wanaambiwa. Waliilai kalimati llahi fil jihadi wa sairi turuqil khairi, sawa sawa anatumia mali yake kwenye jihadi au njia mbalimbali za kheri. Kuna watu wanahitaji elimu, akadhamini elimu, akasaidia watu wasome. Kuna watu wana matatizo ya kiafya, akawasaidia matibabu, pia ni katika njia ya kheri. Kuna watu wanaishi maisha duni, mafakiri au mayatima, akawasaidia akawawezesha kimaisha, pia ni njia za kheri. Nani ambaye yuko tayari kutumia mali yake kwenye njia mbalimbali za kheri kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah? Fayakunu jazauhu, malipo yake akija kulipwa yatakuwa an yudhaifu Allahu ta'ala lahu, Allah atamzidishia, atampa na nyongeza, dhalika alqarad, kwa mkopo wake huo aliotoa, adhafan kathira, atamlipa mara nyingi tu. Kuna hadithi mara nyingi tulishaisoma hapa darasani, ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, wameipokea Bukhari na Muslim, imo kwenye Bukhari ipo na kwenye Muslim ipo. Amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, hakika Allah ameandika, yani ametufafanulia mambo mazuri na ametufafanulia mambo mabaya. Mazuri yote tumeorodheshewa na faida zake tukapewa, na mabaya yote tumeorodheshewa na hasara zake tukapewa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeishi kwenye ujinga akafanya mambo ati sijui. Utakuwa hujui kwa sababu hutaki. Kama hutaki, hata mwezi wa Ramadhani utajitengenezea usiku wako mwenyewe, utafute kwenye kiza useme ninakula daku, kumbe saa 11:30 asubuhi watu weshaswali, wanasema huku kiza bado. Sasa huu ujanja unamfanyia nani? Kama hutaki, kama una mali imefikia nisabu kwa mfano ya mifugo, basi utasema wakaguzi watapita hapa kuja kuhesabu mbuzi wangu, bora ni wagawe kwa watu, we chukua hawa 10, we chukua hawa 5, kwa sababu unajua nisabu ya mbuzi mpaka wafikie 40. Kwa hiyo wajanja wanafanya hivyo, anawa kwa watu, Wakija wakaguzi kwake wanamkuta hajatimiza yeye kiwango cha kutoa zaka. Na wakenda huko kwengine wanawakuta watu wana mbuzi 5, 10, hawajafikia kiwango cha kutoa zaka, mali yake inasalimika. Sasa unamchiti nani? Ujanja huu unamfanyia nani? Sasa inna Allaha, hakika ya Allah, kataba alhasanati wasayiati, ametuandikia mambo mazuri katujulisha, na mambo mabaya katujulisha. Itakuwa huyataki mwenyewe tu, lakini yapo mazuri, yapo tuliohamasishwa, na mabaya yapo tulioonywa tusifanye. Faman hamma bihasanatin walam ya'malha, basi mtu yoyote atakayetia nia ya kufanya jambo jema alafu asilifanye, katia nia nitafanya jambo fulani jema alafu asilifanye, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humwandikia huyu mtu mbele yake Allah uko anakotunza kumbukumbu, humwandikia mtu aliyetia nia ya kutenda jema jema kamili. Kwa nia yake tu alitia nia, lakini lile jema hakulifanya. Ile nia yake kutia nia, anaandikiwa thawabu kamili. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, na ikiwa huyu mtu katia azma ya kufanya lile jema na halafu akalifanya kama alivyotia nia, katabaha Allahu lahu, Allah huliandika hilo kumwandikia mja wake huyu, indahu, uko anakotunza kumbukumbu kwenye iliyin, ashara hasanatin, humwandikia mara 10 malipo yake. Yani jema ulilolifanya kiwango cha chini cha kulipwa ni 10 mfano wake, 1 kwa 10, ila 700 dhaifin, lakini mwingine anaweza akaongezewa mpaka nyongeza ya 700, 1 kwa 700, ila adhafin kathiratin, wengine wanakiuka 700 wanapata nyongeza ya zaidi ya 700 kwa jambo moja alilonuia halafu akalifanya. Inategemea hapa usahihi na uzuri, ubora wa kazi yake. Kama kwa viwango vya vitu vyetu, materials tunazotengeneza, watu wanaangalia durability, wanaangalia stability, wanaangalia nini na nini na nini, kitu kiwe na kiwango. Mpaka TBS wanaiweka thamani ya juu bidhaa fulani. Na Allah naye bidhaa zake anazouziwa anaziangalia viwango vyake, halipi tu ovyo ovyo. Alimradi kiwango cha chini cha kulipwa jema lililofanywa na mumin ni 1 kwa 10. Hii ni compulsory, 1 kwa 10. Wengine kwa ubora wa kazi yao ndo wanapata na hizo nyongeza nyingi mpaka 700, mpaka zaidi ya 700. Katia nia nitafanya jambo fulani jema, halafu akalifanya lile jambo. Kwenye ufanyaji tunatofautiana, tunaweza tukafanya sote humo amali moja, lakini tukapata malipo tofauti, ubora unatofautiana. Waman hamma bisayiatin, na mtu anayetia nia ya kufanya jambo ovu, walam yaamalha, halafu asilifanye. Alitia nia nitafanya jambo fulani ovu, lakini halafu asilifanye lile jambo, katabaha Allahu lahu indahu, humwandikia Allah mja wake huyu mbele yake Allah uko anakotunza kumbukumbu, hasanatan kamila, huandikiwa thawabu kamili. Kati ya nia ya kufanya jambo ovu halafu hakulifanya, kitendo cha kuto kulifanya ovu, we unaandikiwa umefanya jambo jema sana. Ulikuwa ufanye ovu hukulifanya, unaandikiwa jema moja. Fadhila ya Allah hiyo. Tumesoma aya iliyopita hapa, wallahu dhu fadlin ala nasi, Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu. Ukitia nia ya kufanya ovu, kesho lazima nikamzini fulani, alafu ukapotezea, unapata thawabu. Maana lile jambo sio zuri, kuliacha jambo ambalo si zuri unapata thawabu. Hasanatan kamila. Wa in huwa hamma biha, lakini ikiwa huyu mtu katia nia yake afanye hilo ovu, wa amilaha, na akalifanya kweli, Katabaha Allahu lahu indahu, humwandikia mja huyo Allah mbele yake anakotunza kumbukumbu jambo lake hilo ovu alilofanya, sayiatan wahidatan, huandikiwa baya moja tu. Yani baya halina nyongeza, jema ndo 1 kwa 10, kiwango cha chini. Baya ni 1 kwa 1 tu, halina nyongeza. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim wameipokea hiyo hadithi. Kwa hiyo adhafan kathira, kwa mfano wa hadithi hii inategemeana na ubora wa utendaji wa mtu. Tumeswali sala sote hapa la asiri, lakini swala yake hii mwingine kapata 100%, 100%. Swala hii hii mwingine kaondoka na 85, mwingine kaondoka na 70, mwingine kapata 50, mwingine kapata 25, mwingine kapata 0. Waliyadhu billahi min dhalik. Mefahamiana? Lakini sasa kwa mujibu wa hadithi basi 0 hamna, maana ndo kafanya kashiriki swala atapata 10. Ndiyo eh? Kwa hiyo inategemeana na ubora wa kazi ya mtu. Kwenye mema ni 1 kwa 10, kwenye mabaya ni 1 kwa 1. Na ndio maana wanawachuoni wakasema fabu'dan liman rajaha ahaduhu asharatahu, yuko mbali na ridhaa ya Allah, anastahiki laana ya Allah mtu ambaye yale mamoja yake ndio yameyanyanyua makumi yake. Mnafahamu huo msemo? Hamufahamu? Ana laana ya Allah mtu ambaye mamoja yake yamekuwa ndo mazito, yameyanyanyua makumi yake. Si mnajua siku ya Kiyama kuna mizani? Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kuna mizani siku hiyo, watu tutaenda kupangwa kwa vikundi vyenye sifa zinazofanana. Kwa mfano, watu walikuwa hawa ni walaji wa riba, umma zote zilizopita huko nyuma walifanya amali hii. Kwa hiyo watu wa kila mtume walofanya hii amali, hawa kesi yao inafanana. Si mnajua habari za mahakamani, mnapelekewa watu mnafanana shtaka, si mnatengenezewa PI moja? Kwa hiyo ashtatan bimaana wale wala riba, hebu wakusanyeni pamoja. Wana maovu mengi wamefanya, lakini lililochukua bendera kwa watu hawa, ovu lao kuu ni kula riba. Hebu wawekeni pamoja wala riba, wanawekwa pamoja. Wale mabasha wote walokuwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja, hebu wakusanyeni pamoja. Sio watu wa Luti peke yao walofanya hichi kitu, wazama zote, kusanyeni hapo pamoja, kesi yao inafanana. Wale watu wachapa ibada wa usiku, qaimina billaili wanasu niyam, hebu nikusanyieni pamoja. Yaumaidhin yasduru nasu ashtatan, siku hiyo watu watapangwa vikundi vikundi vyenye watu wenye sifa zinazofanana. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe pamoja matokeo ya amali yao. Na kwenye Suratul Qari'a anasema faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya waman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiyahu narun hamia. Mizani ya akhira haina jiwe la kilo wala tani. Mizani ni mizani ya kawaida. Upande mmoja wa mizani yanawekwa mema ya mtu muhusika. Huyu fulani ndo anahesabiwa, anapimiwa amali zake. Upande mmoja wa mizani yanawekwa mema yake, upande mmoja wa pili wa mizani yanawekwa mabaya yake. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama mtu ambaye yatakuwa ni mazito mema yake. Mawazin Ni kipimo cha mema yake, maana hii haya mema ndiyo lengo, ndio kinachotakiwa. Mema yake yatakapokuwa mazito, bila shaka upande wa mema si ndio umekuwa mzito, utaenda chini. Mabaya kwa sababu kidogo yatanyanyuliwa. Mnanifahamu vizuri au mnaniachia napiga kelele peke yangu? Mnanifahamu? Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, mizani ya mema yake itakuwa ni nzito, imeenda chini, fahuwa fi aishati radhiya, huyo atakuwa kwenye maisha ya kuridhisha. Yani Allah atasamehe yale mabaya yake kidogo, mema yake yameuzika. Umefahamu? Mabaya yake kidogo atasamehewa, apigiwe hisabu ya mema yake, alipwe thamani inayostahiki, aende mahala pazuri peponi. Wa amma man, na ama yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, itakuwa ni hafifu, nyepesi mizani ya mema yake. Kama ni nyepesi itakuwaje? Itakaa juu, upande wa maovu ndo utakwenda chini. Sasa mema tunaambiwa malipo ya mema ni 1 kwa 10, ndo kiwango cha chini. Malipo ya mabaya ni 1 kwa 1 tu, hakuna nyongeza. Inakuwaje huku kusiko nyongeza ndo kuwe kuzito, huku kwenye nyongeza yani 1 kwa 10 ndo kuwe kwepesi, huku 1 kwa 1 kuwe kuzito? Mmenifahamu sasa? Sasa wanawachuoni wakasema anastahiki laana ya Allah mtu yeyote atakayekuja siku ya malipo maovu yake ni mengi kuliko mema yake. Kama mtu ana wastani wa kila siku kufanya mema 5 na maovu 5, si atakuwa ana thawabu 50 na dhambi 5? Mnanifahamu? Maana mema 5 kiwango cha chini anacholipwa ni 1 kwa 10. Kila siku kama anafanya hivyo, si mema lazima yatazidi? Lakini siku ya Kiyama anakuja mtu anapimiwa mema yake na mabaya, mabaya ndo mazito yamezidi kwenye mizani, mema kidogo. Huyu mtu muda wote alokaa duniani alikuwa anafanya nini? Huyu mzembe. Ina maana alikuwa hayo mema yeye ndo anayachukia, mabaya ndo hobi yake. Muda wake wote aloishi kaishi kwa kufanya mabaya matupu, ndo maana yamezidi kwenye mizani. Imeeleweka hiyo? Mmefahamu somo? Kwa hiyo huyu hastahiki kuonewa huruma, ndo akasema anastahiki laana ya Allah mtu ambaye siku ya kupimiwa amali zake huku kunako moja moja ndo kuliko kuwa kuzito kuliko kunako kumi kumi. Hizi kumi kumi yeye alizidisregard, kakataa, kafanya hizi moja moja muda wake wote alioishi. Kwa hiyo zilipopimwa hizi ndo zikawa zina uzito kwenye mizani kuliko huku kulia kumekwenda juu, kushoto ndo kumekwenda chini. Kwa hiyo hastahiki huruma hata kidogo. Alikuwa ni mtu mbaya obviously, kafanya sivyo. Huku kwenye mema kuna nyongeza, lakini yeye ilikuwa huku kufanya mema ndo ugomvi wake, hataki, kakataa. Imeeleweka hiyo eh? Haya, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, siku ya kulipwa aje alipwe na nyongeza nyingi. Liannahu qaradun liaghna alaghniyai, patatolewa nyongeza nyingi kwenye mema, kwenye mkopo aliyokopeshwa Allah. Liannahu qaradun, kwa sababu huu ni mkopo aliyekopeshwa. Aghna alaghniyai, ni tajiri kuliko matajiri wote, mkwasi kuliko wakwasi wote. Liannahu qaradun liaghna alaghniyai rabbil alamina jalla jalaluhu. Huu ni mkopesho, ni deni kakopeshwa aliyemkwasi kuliko wakwasi wote, tajiri kuliko matajiri wote, ni bwana wa walimwengu wote, Bwana wa malaika, majini, wanadamu, wadudu, wanyama, samaki na viumbe wengineo tusiowajua. Jalla jalaluhu, utukufu wake ni Allah ni mkubwa mno. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man yuqridu ghaira adimin wala dhalumin, mtu anayemkopesha Allah ni mtu ambaye amemkopesha asiyefilisika na wala hadhulumu. Hafilisiki wala hadhulumu, hakudhulumu hata kidogo, anakulipa kamili na alichoahidi haendi kinyume na ahadi zake. Nitakuongeza, atakuongeza. Kwa hiyo ukimkopesha huyu unamkopesha ambaye hafilisiki, haishiwi na mali zake na wala hadhulumu yoyote chochote. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, na muelewe kwamba Allah ndiye anayempa mwingine kidogo na mwingine akampa kingi. Hivi vipato vya watu ni mipango ya muumba mwenyewe. Tangu tumboni kwa mama mtu anaandikiwa riziki zake, nani anapata nyingi, nani anapata haba. Kwa hiyo wa kumi hata mkamchangia nyote apate nyingi, atarudi pale pale kwenye kumi tu mpaka mtakasirika. Tumemwezesha we, lakini huyu bwana mtu anaharibu. Sio kwamba anaharibu, yeye huyu ni wa hapa kumi ndo kiwango chake, hawezi kupaa. Na wanyingi mtakwisha mbinu zenu nyinyi kumhujumu, atabaki kule kule tu kwenye nyingi. Muibieni, mnyang'anyeni, mdhulumuni, lakini mtamkuta siku zote yuko juu, kwa sababu mtakuwa mnapambana na msiyemuweza. Allah kampa na huyu Allah kamnyima, huyu kampangia kingi, huyu kampangia kidogo. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye anayekadiria riziki za viumbe wake. Mwingine kampangia kidogo na mwingine kamkunjulia kampa kingi. Allahu yuqatiru ala man yashau, Allah humfanyia taktiri anayemtaka akampa gawio dogo, pato lake likawa dogo. Wa yuwassiu ala man yasha, na humkunjulia akampa kingi anayemtaka pia. Lakini wote wawili hawa, aliyenyimwa na aliyepewa, ibtilaan wa mtihanan. Huyu kapewa mtihani wa kukoseshwa, akawekwa mtihani wake awe hapo, anaweza akapasi, anaweza akafeli mtihani wake. Na aliyepewa pia akapewa kwa kutahiniwa, akawekwa hapo kwenye kupewa, anaweza akapasi mtihani wa kupewa na anaweza akafeli pia. Hapa kinachomata ni imani, imani na kufru, imani na kufru. Anaweza akawa mtu fakiri, lakini akawa fakiri jeuri, maskini jeuri, umaskini wake pia ukampeleka motoni. Hakuridhika na alipowekwa na Mola wake, akawa si mtu wa ibada. Na anaweza akawa tajiri, lakini akawa ni mtu mwema kabisa, utajiri wake ukampeleka peponi. Na kinyume chake pia inawezekana, fakiri akavumilia ufakiri wake, akadumu kwenye taa, akaenda peponi. Na tajiri utajiri wake ukamfanya achupe mipaka, akawa na batra, akaenda motoni. Kwa hiyo motoni na peponi wanakwenda watu wa sampuli zote. Pia kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lamma qada Allahu alkhalqa, Mtume amesema Allah alipomaliza kuumba, kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, na halafu akaweka vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema Mtume kumsimulia Allah, kataba ala nafsihi fi kitabin wa huwa mawdu'un indahu, Allah amejiandikia mkataba yeye mwenyewe kwenye kitabu ambacho anacho mwenyewe. Kaweka mkataba wake, kajiwekea mwenyewe kwenye Lauhul Mahfudh, kajiandikia inna rahmati taghlibu ghadabi, Pamoja na nguvu alizonazo Allah na kufanya chochote anachotaka na hakuna wa kumuuliza, lakini kajiwekea mkataba, asema inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika ya rehema zangu siku zote zitakuwa zinashinda ghadhabu zangu. Yanafanywa mambo anakasirika na yeye Allah anaghadhibika, lakini hapelekeshwi na ghadhabu zake. Rehema zake zimetangulia mbele zaidi kuliko ghadhabu zake. Na halafu pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ihtajjatil jannatu wan naru, moto na pepo baada ya kuumbwa viliongea, kila kimoja kikajenga hoja kwa mwenzake, kikatoa statement. Faqalat naru, moto ukasema kuiambia pepo, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi nimeshaambiwa naletewa wale majabari mamambwa wenye viburi, wale ndo naletewa mimi. Yani utajisikia kupata sampuli hiyo ya watu. Qalati naru, moto umesema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi kwangu humu nitajaziwa majabari wenye kiburi waliovuma duniani, ndo naletewa mimi hapa, watatulia. Sasa kauli hiyo ya moto ikasababisha pepo nayo iseme, waqalatil jannatu, pepo ikasema, ikiwa wale maarufu maarufu wakubwa wakubwa waliovuma majabari mamwamba wote unachukua wewe, ina maana basi huku kwangu mimi watakuja wale mburumatari tu. Fiya duafau nasi wa masakinuhum, inamaanisha basi mimi nitaletewa watu madhaifu na maskini maskini ndo watakuja huku. Hayo wenye vipato wakubwa wakubwa, wenye nguvu, matajiri, wasomi, wote watakuja huko. Fia, pepo ikasema basi kwangu mimi duafau nasi, watakuja watu dhaifu dhaifu, wa masakinuhum, na masikini wao. Kimantiki iko hivyo, sio? Wale watu waliokuwa wanavuma duniani mastaa wote wanaenda motoni. Sasa watakaobakia wale wenzangu na mimi, si ndo watakuwa wa peponi tena? Kwa hiyo pepo ikasema basi mimi nitapata hao wanyonge na maskini. Faqadha Allahu bainahuma, Allah akahukumu akatoa maamuzi baina ya viumbe vyake viwili hivyo. Qailan, akasema Allah, inna kinnaru adhabi, wewe moto ni adhabu yangu, nimekutayarisha hapa ni mahala pa adhabu. Uadhibu biki man ashau, ninamwadhibu kupitia wewe ninayetaka kumwadhibu. Maana hao viumbe wangu wako watastahiki hasa adhabu. Sasa hapa ndo nimepatayarisha kwako, ni mahala pa kuwaadhibu wanaostahiki kuadhibiwa. Wa innakil jannatu, na wewe janna, pepo, rahmati, wewe ni rehema yangu. Arhamu biki man ashau, ninamrehemu kupitia wewe ninayetaka kumrehemu. Wako katika waja wangu wanastahiki rehema zangu, wanastahiki kurehemewa. Mahala muwafaka pa kuwarehemu ni kwako. Sijasema kwamba wewe nitakujazia watu maarufu wakubwa wakubwa matajiri peke yao, wala sijasema kwamba wewe pepo ninakuletea dhaifu mafukara peke yao. Hakuna source itakayosababisha watu waje motoni ni kwamba wanastahiki kuadhibiwa. Nimekutayarisha wewe uwe ni mahala pa kuadhibiwa, pa kutekeleza hilo. Na source itakayochangia watu waje peponi ni rehma zangu. Wako waja wangu wanastahiki kurehemewa, nimekuandaa wewe uwe ni mahala pa rehma. Allah akamalizia kusema walikilaikuma alayya mil'uha, na kila mmoja kati yenu nyinyi wa viumbe vyangu viwili ni jukumu langu kumjazia mpaka ataridhika. Maana ya hii maneno ya mwisho ni kwamba sio kwamba watu wakubwa wakubwa wenye kiburi wote ndo wanaenda motoni, na madhaifu tu na masikini ndo wote wataenda peponi. Hiyo sio good sorting.
Ni kwamba kuna matajiri, kuna wafalme, kuna watu wasomi, kuna wenye kila hadhi za dunia, lakini wanaishi kwa kutafuta radhi na rehema za Allah, wanastahiki waende peponi. Wamo na masikini na mafukara pia wataenda peponi. Lakini hao hao wako wengine masikini, mafukara, wasomi, wakubwa, matajiri, watakuwa wanastahiki adhabu ya Allah, na mahala pazuri muwafaka pa kuadhibiwa ni motoni, wataenda motoni. Kwa hiyo watu wa vigezo vyote wataenda huku na huku. Hapo ni wanaostahiki kuadhibiwa ndo wanaenda motoni, na wanaostahiki kurehemewa wanaenda peponi. Suala la kutafuta ridhaa na rehema ya Allah ni la mtu mwenyewe aliye hai hapa duniani. Hizo njia ziko mbili. We ushawe kwa njia panda hapo, unaambiwa ukipita ya kulia utatokezea mahala kadhaa, ukipita hii ya kushoto utafika mahala kadhaa. We mwenyewe ndo unachagua wapi uende, uwe fakiri, uwe mjinga, uwe msomi, uwe tajiri, uwe mtawala, uwe nani. Qur'ani imetupigia kila aina ya mifano kama inavyosema. Kuna watu Allah akawakirimu akawapa vipaji vilivyorundikwa mahala pamoja, kama kina Daudi na mwanawe Suleiman. Ni watu ambao Allah akawasifia, akawapa elimu, wasomi, halafu kawapa utume, kawapa dhamana ya utume, halafu akawapa na ufalme, walikuwa ni watawala kwa watu duniani. Akawapa na mali, ni matajiri sana walikuwa. Ni jambo nadra mtu kukusanywa vipaji vyote hivyo kwa wakati mmoja, msomi, kiongozi, tajiri. Umefahamu eh? Hawa wetu wezi tu wanaiba, ndo hivyo hivyo. Lakini ukitizama asili yake, ukoo wake huku masikini, lakini akiikaa ile nafasi tatizo, anachukua vya kwake na visivyokuwa vyake, mradi awe tajiri tu. Mnanifahamu eh? Lakini wale Allah kawapa riziki za halali. Na hapa nimeshapiga kwenye darasa hii mfano wa Daudi alayhi salam. Alikuwa akajitengea mshahara, lakini alikuwa anatenda haki kwenye utawala wake, raia wake wakimpenda sana. Siku moja akapewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala, akakutana na mtu huko nje ya nchi. Alikuwa ana tabia Daudi ya kwenda kujitathmini kwa watu. Anatoka na farasi, siku nyingine na punda, siku nyingine karibu huenda kwa mguu. Na siku hizo hakukuwa na TV wala gazeti, hao raia wake hawamjui. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe anatanakar, anavaa nguo za kawaida, anaonekana ni mtu tu mwenyewe anatembea. Hao raia hawamjui, wanajua kiongozi wetu ni Daudi, lakini wakimuona ndo huyu hawamjui. Kwa hiyo Daudi alikuwa mwenyewe anajitathmini kwa watu, anafanya safari, anatembea mashariki, magharibi, kusini na kaskazi ya nchi yake, anauliza, jamani, mnaonaje ufalme wa Daudi? Maisha yenu huku yakoje? Mna shida gani? Basi anapata zile siri, watu wanafunguka, hawamjui. Lakini kila anapokwenda Daudi anasifiwa tu, mashallah, Daudi ni mtu mwema, mtu wa kheri, nchi ina baraka, maisha mazuri, hatuna tatizo lolote, Mungu amuweke. Basi akirudi pale kichwa chake kikubwa Daudi. Siku moja tu Allah akampa mtihani kwenye safari zake hizi, kenda huko mbali. Alipofika njiani akakuta mtu mmoja mkulima shambani kwake, jasho linamtoka. Daudi akashuka kwenye mnyama wake, akaenda kwa yule mtu akamsalimia, akachukua jembe akamsaidia kulima, atatia story. Vipi bwana, habari za huku? Ah, nzuri. Mambo yanaendaje? Shwari tu mwanangu. Unaonaje? Maana swala la msingi anajitathmini, lazima aulize, huku wenzetu mnauonaje utawala wa Daudi? Yule bwana akamsifia kwanza, alafu akamponda. Aliposifiwa akafurahi, alipopondwa akakasirika. Lakini hakuonyesha reaction yoyote kwamba kakasirika. Kakatisha ziara tu, akarudi kanuna nyumbani, karudi na majonzi. Kamuuliza, unaonaje au munaonaje watu wa huku utawala wa Daudi?
Ule bwana mkulima yuko kijijini huko, mtu wa kawaida tu, akamwambia Daudi ni mtu mwema sana, Daudi ni mtu wa ibada, Daudi ni mtu mcha Mungu, Daudi muadilifu kwenye hukumu zake, lakini Daudi ana tatizo moja tu. Ile alivyoambiwa ana tatizo moja tu, roho ikapiga paa, hajapata hapo kuambiwa hata siku moja kitu kama hichi. Akauliza, Daudi ana tatizo gani? Akasema Daudi amejitengea mshahara kwenye jasho la watu, yani anachukua pesa za umma, yeye ndo anatumia na familia yake. Kama ingelikuwa Daudi anakula riski inayotokana na jasho lake mwenyewe, anafanya kazi kwa mkono wake, angekuwa mashallah hana tatizo lolote. Lakini ile kwamba watu huko wafanye kazi alafu yeye anachukua hii kidogo kwake mushkil. Hasa huyu mtu wa kijijini kajuaje habari hizi? Kaondoka pale Daudi mnyonge, akarudi nyumbani kwake, hakuendeleza tena ziara kwa siku ile. Karudi nyumbani kwake, kapiga kakoga, kala, kuanzia kumaliza magharibi kajifungia kwenye mihrabu, anasali, anaomba kazi kwa Allah, apate kazi ya halali, ale riziki inayotokana na jasho lake mwenyewe. Daudi alayhi salam. Allah anatusimulia wa alanna lahu alhadid, tukamlainishia chuma, tukaambia utakuwa muhunzi, tengeneza bidhaa za chuma za shaba na nini, ufanye biashara. Kwa hiyo Daudi akafanya kazi, ni mfalme anaongoza nchi, mtume wa Mungu anapiga dawa kama kawaida, anaongoza ibada, yeye ndo kadhi, mambo ya hukumu, yeye ndo muamuzi wa mwisho, jaji, unafahamiana. Halafu ni msomi mashallah, lakini pia akaambiwa afanye kazi, ale riziki inayotokana na jasho lake mwenyewe, Daudi alayhi salam. Kwa hiyo Allah akamlainishia chuma, ndio hizo aya mnazozikuta, anatengeneza nguo za kivita, silaha na vitu vingine mbalimbali vya chuma. Akatajirika mpaka akarithisha mwanawe ufalme na utajiri pia, Suleiman alayhi salam. Suleiman ndo kaweka mjengo mpaka yule mama anataka kuvua nguo, kaona anaingia kwenye maji, kumbe tiles tu. Anaambiwa acha ushamba huo, pita hivi usikunje nguo mtoto wa kike. Lakini hawakufanya kiburi kwa sababu ya ufalme, wala hawakufanya kiburi kwa sababu ya mali, wala hawakufanya kiburi kwa sababu ya elimu. Ni watu wema, wanasifiwa. Mnanifahamu vizuri. Lakini kwa hiyo peponi anakwenda mtu kwa sababu anastahiki rehema ya Allah, kaishi vizuri, vyovyote atakavyokuwa, awe tajiri awe fakiri, kaishi kwa kufata utaratibu, Allah kamuia radhi, kamrehemu, anampeleka huko. Na vyovyote atakavyokuwa, kama ana kiburi, kaenda kinyume na maagizo ya Allah, awe fakiri awe tajiri awe msomi awe mjinga, ataenda motoni kwa sababu anastahiki adhabu ya Allah. Nafikiri mmenifahamu vizuri. Namalizia hii aya yangu moja kwa leo, itakuwa darsa inatosha. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye anayewafinyia riziki wengine, julia wakapata nyingi wengine. Wa ilaihi turjauna, na nyote mpo hapa kwa muda, mkiondoka hapa kwake ndio marejeo yenu, mnarejeshwa kwake. Leo mko hapa vyovyote mlivyo, lakini kwake siku moja mnarudi. Unarudi vipi? Utajitayarisha mwenyewe namna ya kurudi. Utapita njia ya kulia au ya kushoto, haya ni maamuzi yako mwenyewe. Wa ilaihi turjaun, yani yaumal qiyamati, siku ya kiyama, turjauna ilaihi, nyote mnarejeshwa kwake, mtakutana naye. Fayujazikum ala a'malikum, mkirudi kwake maana yake anaenda kukulipeni kwa mujibu wa mlichotenda hapa hapa. Anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa amali zenu. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Waqatilu fi sabilillahi, napiganeni kwa ajili ya kuitunza na kuiendeleza dini ya Allah.
Lengo la kufaradhishwa vita ni kuipigania kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Tamko la Allah ndo liwe juu, tamko la watu wengine wanaompinga Allah liwe chini, wao wasimkalie Allah juu. Ndo hikma ya kuambiwa mpigane, mulinde hadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu, na mjue, anna Allaha samiun alim, hakika Allah anasikia mnayoyasema na anajua dhamiri zenu pia. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi kati yenu yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, siku ya kulipwa Allah aje amlipe na nyongeza nyingi. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye anayewapangia wengine kidogo, wengine akawakunjulia akawapa kingi. Wa ilaihi turjaun, na nyote hapa mpo kwa muda, kwake ndiyo marejeo yenu, kwa Allah mtarudi kwa ajili ya malipo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.